Nafsa Marombwa, daktari bingwa magonjwa ya dharura, na tupo hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mnamo majira ya saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu ambao walipata ajali barabarani. Wawili ni wanafunzi na mmoja anasemekana ni dereva wa bodaboda. Miili imehifadhiwa mochwari na wote watatu tayari wameshatambulika na ndugu.
Kwa jina naitwa Shukuru Jackson Mganga. Ajali iliyotokea ni bodaboda alikuwa na overtake upande wa kulia, akakutana na lori akapiga kwa dereva, ndio ajali niliyoona imetokea. Alikuwa na overtake, kwa overtake akakuta kule nafasi hamna, kagongana na lori. Bodaboda alikuwa kapakiza wanafunzi, ndio akapata ajali na wanafunzi.
Mimi naitwa Edwin John, ni mkazi wa Bima hapa. Niko kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Nazungumzia kwa hali hii, bodaboda anatakiwa kukaa vikao vya mara kwa mara kwenye kila vijiwe vya bodaboda. Maanake hii ishakuwa ni matukio ya mara kwa mara. Kwa hiyo uangalifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunapaswa kuiasa jamii kwamba vijiwe vyote kupitia uongozi wao wanapaswa kukaa mara kwa mara kuwa waangalifu ili kuepusha matukio kama yasiyokuwa la lazima. Sababu hili tukio sio la lazima. Sababu kama aliona kama kuna gari mbele alafu na hapa kuna zebra, ina maana tayari alitakuwa aweke tahadhari ya kuangalia zebra na kuangalia kilichopo mbele, na huku akizingatia kwamba amebeba watu wawili nyuma. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo hii nayo inasababishwa na kuto kukaa vikao mara kwa mara na viongozi wale wanaomiliki vyombo vya moto, hususan bodaboda. Ni uzembe wa bodaboda kwa sababu maelezo yanajitosheleza. Kwa sababu hawawezi wakatokea raia watano wakasema uzembe wa bodaboda alafu mimi nisiunge mkono, kwa sababu ushahidi ule haujaacha shaka. Ushahidi ambao unaacha shaka ni ule ambao unapishana. Sasa yale watu watano maelezo yanajitosheleza wote, ushahidi haupishani, maelezo yote yanafanana.